Kumwimbia Mungu. Hiyo ni asante yetu kwa yale ambayo tunatendewa. Asante yetu kumshukuru Mungu. Atukuze mfalme. Ulikuwa mgonjwa umepona, mtoto wako alikuwa mgonjwa umepona, mlifuatia kichawi umefaulu. Atukuze mfalme. Familia yako ilikuwa imelegea, imejaa magonjwa, imejaa mikosi, imejaa hivi, watoto hivi. Magonjwa watoto hawayaishi, kila siku hospitali, kila siku sindano, kila siku nini, kila siku madawa. Ndani umeishi na madawa kama umekuwa nesi au daktari. Lakini leo nikiangalia hamna. Kwa hiyo lazima kumshukuru Mungu ni jambo la hekima. Hayo mambo ni makubwa sana. Hayo mambo ni makubwa sana, yanatikisa. Umetendewa, umepona magonjwa kupitia mkono wa Mungu ndani ya mfalme. Atukuzwe mfalme Zumaridi. Ulikuwa na uvimbe umetoka kupitia mkono wa mfalme. Ulikuwa ulali leo kupitia mkono wa Mungu ndani ya mfalme. Atukuzwe mfalme Zumaridi. Mengi ambayo Mungu ameyapurua kwa wakati kama hayajaisha, lakini mengi ameyatoa sehemu ya maisha yako yaliyokwenda kusiku leo hayapo. Kwa hiyo kwa nini tusimwimbie Mungu? Kwa nini tusimshukuru Mungu hata kwa nukta uliyoiona kwake? Hata kama umeona kama nyota ni kubwa sana mbele za Mungu. Hata kama umeona kitu kidogo kimebadilika kupitia Mungu wa Zumaridi, unatakiwa msifu upate kikubwa. Imba kabisa ili Mungu akupe kikubwa na haja na wewe. Atukuze mfalme Zumaridi. Mengi ambayo Mungu ametenda katika sehemu ya maisha yako. Hata hiyo kalama ulionayo mama, kijana, mtoto, imetoka kwa Mungu ndani ya mfalme. Unapomwombea mtu leo, Bwana ananisimulia Mapeto, ameombea watu kama hao watatu, wametoka kuzimu na wanaelezea jinsi kuzimu, acha wewe, wanaelezea jinsi walivyokuwa kule chini, wanaelezea baada ya kurudi, wanashangaa yuko wapi hapa, wanashangaa yuko wapi hapa. Umeona hiyo mamlaka ambayo Mungu ameiweka ndani ya kuweza kumtoa mtu kuzimu na kumrudisha katika mwili na kushangaa na kuanza kuelezea mambo yaliyokuwa anafanya kuzimu, sio mamlaka ndogo. Sema amina mwana mfalme. Sema amina mwana mfalme. Sio mamlaka ndogo hiyo. Kwanza unaweza kujishangaa, nina nguvu gani mimi ya kumpangua shetani mpaka kwenda kutoa mtu aliyetekwa kwenye milima, na anasema nilikuwa nasoma maji ya pombe siku nini, maji ya kupikia pombe milimani, na anasema nimechoka na kazi nilikuwa nifanya milimani, shetani nimekujaje hapa? Hayo mambo ni makubwa sana, wanadamu tusione kawaida, ni makubwa sana. Hiyo ni mamlaka kubwa ya kumtoa nyoka pangoni. Lazima aliyokupatia mamlaka hiyo, ambaye ni Mungu ndani ya kiongozi aliyoko mbele yako, lazima unapofikia hatua ya kumwimbia sifu mpaka hata kama ukizimia, wewe zimia, utokezee kule uonyeshe na wengine. Sema amina, haleluya. Maana haukutegemea katika maisha yako kama ungeweza kufanya haya Mungu ndani yako au Zumaridi ndani yako. Hukutegemea katika maisha yako kumwombea mtu na akafunguliwa akaja kuleta ushuhuda.
Amina baba.
Hukutegemea kama yupo mtu utamwekea mkono kwa jina la Mungu wa Zumaridi kisha nakuletea ushuhuda na shukrani. Kutegemea hayo mambo ni matendo makuu ya Mungu ambayo tumetendewa na Mungu. Chapa makofi mbele za Mungu chini ya jua. Sio rahisi kumhubiri mtu habari ya Mungu wa Zumaridi akaja. Sio rahisi kama una kitu cha kimungu ndani, kwa sababu una kitu umewekewa na Mungu. Unapokuwa sema Mungu kuna msamaha, kuna vuta. Yule anayekataa kuja haujafika wakati wa kuja. Ukifika atakuja kutia ushuhuda wako huo. Sema amina mwana mfalme. Sema amina mwana mfalme Zumaridi. Haleluya, haleluya mwana mfalme Zumaridi. Haleluya mwana mfalme Zumaridi. Ndivyo ilivyo. Huwezi kumtoa mtu kule ukamleta hapa. Hii mai inatukanwa sana. Hii mai inasongwa mno. Lakini ukiona amefika hapo, je, ni Mungu ametenda Wazumaridi ndani ya kinywa chako ukamfikisha mahali hapa mtu huyo. Sema amina mwana mfalme. Na mpaka akasimama na akapata karama kupitia kinywa chako, ni mambo makubwa. Akasimama na ikabuka karama ndani yake ya unabii. Wewe ndio ulimwambia twende, ukaokoa ile roho. Na ile roho tayari Mungu akaipangia unabii. Unabii umetokana na wewe uliyemshuhudia ukukata.
Mbele yetu. Atukuzwe Mfalme. Tumshukuru Mungu kwa kila jambo linalosimama mbele zetu. Yote ni yanatoka mbele za Mungu. Kila unachokitenda chema kinatoka katika mikono ya Mungu. Shukrani ni lazima, sio ombi. Lazima tumshukuru, maana yeye ndiye aliyetuweka chini ya jua, na tunaona mambo mengi sana akiyatenda, mengi katika maisha yetu, mengi. Hata mimi ni mengi, siwezi kuyaelezea, bali kumshukuru tu yeye. Hata wewe huwezi kuyaelezea, yamezidi, ni mengi. Umri wako ulionao na mambo ambayo Mungu amekufanyia ni mengi zaidi ya umri wako. Au unaongea uongo, watumishi wa Baba? Kuna watu wana umri wa miaka 100 hajawahi kutendewa kitu na Mungu, hajakutana na Mungu, hajakutana na Mungu mpaka miaka 100 anaandikwa nje, hajakutana na Mungu katika maisha yake. Kwa tayari wewe uliyekutana na Mungu umeona kitu, umeona mengi yanajipondekeza mpaka unashindwa jinsi ya kuyashuhudia mengi. Kwa hiyo yanazidi umri wako. Atukuzwe Mfalme, yanazidi. Maana kama kuna mtu ana miaka 100 na hajamuona Mungu, hajaona ametendewa jambo hata moja na Mungu, wewe umetendewa mangapi? Mangapi umeyashuhudia kwa macho yako? Katika maono ni mangapi umeyaona? Ulitegemea katika maisha yako utapata maono? Ulitegemea utakutana na mtumishi mwenye nguvu ya Mungu kama Mfalme Zumaridi? Ulitegemea utakutana na mtumishi mwenye kuwasiliana na Mungu kama Mfalme Zumaridi? Hukuweza kufikiri. Lakini leo watu wengine wametoka Uganda, watu wengine wametoka Shinyanga, wengine Bukoba, wengine Musoma, wengine si wapi, wengine wapi, wengine Kenya, wengine wapi, mnakutanishwa. Ahimidiwe Mfalme Zumaridi, ahimidiwe tena Mungu wetu chini ya jua. Kumbuka, hebu geuka nyuma katika ulimwengu wa roho, tazama ni wapi Mungu amekutoa. Utaimba mpaka utazimia. Hebu geuka nyuma yako hivi katika roho, tazama alikokutoa Mungu huyu wa Zumaridi. Na kwambia utaimba mpaka kichwa kitakatika. Nimekwambia katika sifa hii, mkiimba katika roho, kuna watu ambao hamjafika mbinguni. Mimi nikitia mkono juu yako unaenda. Unaleta taarifa ya katika ya mbinguni hapa. Mkiimba kabisa katika roho, ukiwa umezama, umetuliza fahamu, unakumbuka yale yaliyotendewa na Mungu. Nikipachika hivi unashangaa unaenda. Kwa sababu Mungu anaangalia roho ya mtu. Anakutoa, anakuchukua, anakutembeza katika ufalme, unarudi. Nakumbuka kuna mama mmoja alichukuliwa kupitia kuimba. Kuna wiki fulani tuliimbaga nyimbo tu, kama nakumbuka. Tulifanya ibada ya wiki nzima ya kumsifu Mungu. Niliweka mkono juu yake hivi, nikashangaa ameondoka. Sikujua yuko wapi. Alivyorudi hakunieleza, akatoa akaogopa. Akaenda kumweleza Mama Petro. Akaenda mbinguni, akaenda akakatakata viungo vyote, damu ikakamuliwa, kuna virusi vya ukimwi ikakamuliwa damu, anaona hivi. Ikakung'utwa, yani akakung'utwa viungo vikatolewa uchafu. Anaona alikatwa katwa kwa anajitambua. Akawekwa pembeni, akarundikwa hivi kama mzigo, huko anajiona. Baadaye anachukuliwa kiungo kimoja kimoja kinatolewa virusi vya ukimwi. Akamaliza vile viungo, akachukuliwa kile kiungo kikawekwa kwenye damu, kwenye maji. Akaanza kusuguliwa, anasuguliwa kutoka kwenye damu akaingia kwenye maji. Alipomaliza kusuguliwa akaunganishwa, kiungo kimoja kikarudishiwa. Alipokamilika kuwa mtu akarudishwa kwenye mwili wake pili. Kwanza akapewa kumsifu na kuabudu. Alipopelekwa kule akawa ni sehemu nzuri, akatamani kwamba asirudi. Akasema mimi naomba msinirudishe, nikae huku. Akaambiwa wakati wako kuja huku hujafika, rudi duniani. Akarudi akavaa mwili. Ainuliwe Mfalme. Sifa. Anayetukanwa, anayepingwa, anayedhihakiwa, lakini wewe imewezekana kukaa na kumwamini anayekataliwa na kumkubali na kumweka ndani ya roho yako. Atukuzwe Mfalme. Na kumwamini na kuanza kumuita kwa jina la Mungu wa Zumaridi, na kuanza kuita katika shughuli zako zote, unamuita anayekataliwa. Hiyo ni neema, lazima muimbie Mungu wewe. Sema.
Amina, mwana mfalme Zumaridi. Hiyo ni neema. Lazima umuimbie Mungu. Watu wanamkataa, wewe umemkubali na umemweka ndani ya roho yako na unatembea naye. Inapotokea janga unamuita Baba Zumaridi, Baba nisaidie, anakusaidia wakati anakataliwa. Neema hiyo ni neema Mungu amemkirimia. Bila wasiwasi. Lazima kumshukuru Mungu, hata kujua kushika kinanda na kukipiga. Kaka alipita na kijua kinanda. Atukuze mfalme. Kwenda mbinguni, kwenda kwenye studio ya mbinguni, huu studio kubwa. Unaingia ya kwanza, unaingia ya pili, unaingia ya tatu. Unaanza kupewa mavyombo ya mbinguni, unaanza kuyapiga. Unarudi duniani unakumbuka, unapiga. Jamani, tuna mengi ya kumshukuru Mungu. Tuna mengi ya kumshukuru Mungu. Tuna mengi sana tunaotakiwa tumshukuru Mungu. Sio tu tunayoyaona, na kuna mengine ambayo Mungu anatufanyia katika ulimwengu wa roho hatuyaoni. Anapambana maadui zetu, sisi hatuoni. Mengi sana. Mengi sana, akiamua kufunulia kila kitu unaweza ukachanganyikiwa. Mengine anapiga juu kwa juu. Alimea mfano, anapambana vitu vikubwa katika roho, sisi hatuvioni. Tunavyoviona ni vidogo, akijiachia tuvione tutachanganyikiwa fahamu. Anavipiga na vikanse yuko juu kwa juu, hatuvioni. Kwa hiyo ni mengi ambayo Mungu ndani ya mfalme Zumaridi tangu tumekombolewa. Una miaka 3, una miaka 5, una miaka 6, una mengi ya kusimulia juu ya Mungu wa Zumaridi. Una mengi ya kusimulia. Una mwaka mmoja, una mengi ya kusimulia. Hata ukiwa na mwezi, una mengi ya kusimulia ndani ya mwezi. Una mengi ya kusimulia juu ya Mungu ndani ya mfalme. Je, kwenye miaka 6? Je, kwenye miaka 7 alianza na mfalme, ana mangapi ya kusimulia juu ya Mungu? Ana mangapi ya kukutana nayo kwa habari ya Mungu? Ana shuhuda ngapi za kwake na anazozisikia? Nyingi sana. Lazima tumtukuze mfalme. Tumwimbie Baba, tumwimbie Baba asiyeshindwa kamwe. Yeye ni roho, anaona roho zetu, anaona jinsi tulivyojimimina mbele zake, anaona roho zetu ambavyo tumeziachilia. Naomba tumwimbie bila kipingamizi ndani ya roho zetu. Na zaidi sana kwenda kwa waganga kutafuta msaada. Hiyo ndiyo iliyokuwa imetawala juu yako wewe. Kwenda kwa waganga kutafuta msaada, maana msaada kwa Mungu huoni. Unatoroka kwenda kwa waganga kienyeji. Lakini tangu umemjua Mungu wa Zumaridi, waganga umewasahau. Waganga umewatupia mbali. Dawa kwako ya kienyeji sioni. Lakini uliishi kwa dawa, uliishi kwa chai, uliishi kwa kuliwa, kwa kupewa damu, uliishi kwa nini? Kwa kupigwa jungu, uliishi kupelekwa makaburini, uliishi kwa kwenda njia panda, uliishi kubaya, yaani kichafu. Huo ni uchafu. Lakini Mungu tangu umemjua Mungu wa mfalme ndani ya mfalme Zumaridi, njia panda haujafika, kaburini hujafika, madawa hujaoga tena, hujapuliza dawa ndani yako, wala kupuliza dawa kwenye sijui kwenye kibatari wala wapi, yote hayo ni cancel. Mungu alikutosheleza uliyempata. Hayo mambo ni makubwa, yanatisha. Ukitazama afya yako uliyokuja nayo hapa, sio ulionayo leo, sio ulionayo leo. Haya mambo yanatisha, sio ulionayo leo. Afya yako uliyokuja nayo hapa sio ulionayo leo. Hata ufahamu wako kuja nao hapa sio ulionao leo. Umeshabadilisha ufahamu na Mungu, sio ulionao leo. Kinywa chako ulichokuja nacho hapa sio ulicho nacho leo. Hatakuja badilika sana, lakini una auheni na unatakiwa ubadilike. Mengi ambayo Mungu uzurulaji uliokuwa nao wa kuswapa mitano mitano Nyakato, Meko, kuzuruga Nundu, National, wapi wapi wapi, safari zisizokuwa na mpangilio. Leo ni safari zimeunganishwa kanisani. Kwa nianze kwa hesabu moja mpaka Z, huwezi ukahesabu yale Mungu ametenda kwako mengi. Unasafiri kiroho, unapigwa ishara na Mungu. Mungu anaweka ishara ile inakamata, haidundi.
Inashika moja kwa moja. Unasafiri mpaka kuzimu mpaka wapi? Unapiga ishara ya kusinzia, unasinzia kwa koroma. Au unasema uongo? Si hapo. Unapigwa ishara ya usingizi kwa hapo. Tena sio wengi hapo. Pigwa usingizi tamko moja, mtu anasinzia mpaka na koroma. Utafikiri usiku wa manane. Wakati hata sekunde moja haijafika. Pale pale anasinzia mpaka na koroma. Hayo mambo yote yaliyokukuta katika mwili wako, ishara zilizokukuta katika mwili wako, hakuna mwanadamu aliyezifanya. Aliyezifanya ishara hizo katika mwili wako ni Mungu ndani ya mwanadamu ambaye ni mfalme. Tendewa lazima ushukuru, utafikia tu kwenye mali. Atukuze mfalme, utafikia. Kwa hiyo tunahitaji watumishi wa Baba tumwimbie Mungu. Imba kabisa kwa ukamilifu, imba kabisa katika roho na kweli. Wiki nzima nilisimamia mimi huyu huyu mpaka nafunga. Imba kabisa, liko kusudi kubwa. Unapomshukuru Mungu anakuongezea kitu. Unapomshukuru Mungu anakuongezea hata ulinzi. Maajali yamejaa barabarani. Unapomshukuru Mungu anakutenga tena maajali barabarani, anakutenga na vibaka, anakutenga na magonjwa, anakutenga na malana, anakutenga na kuwekea vitu vya kimungu, anakuwekea nguvu, uvuto, ngekewa, mamlaka, anazidi kujazia vitu vya kimungu ndani yako. Sehemu ya huduma yako anazidi kuiboresha, anaiboresha sehemu ya karama yako. Unapoendelea kumshukuru, anaboresha karama yako, anaboresha roho yako, anazidi kuitengeneza roho yako, anazidi kuitengeneza na kuitengeneza na kuitolea giza roho yako. Bwana unasifu, unampa sifa aliyekuumba, unampa sifa aliyekupatia karama, unampa sifa aliyekupatia utabiri na tabiri kitu kinatokea, unampa sifa aliyekuwezesha, unampa sifa aliyekuumba, unampa sifa aliyekutia nguvu, unampa sifa yeye amejana leo na hata milele. Unampa sifa. Baba uinuliwe, Baba utukuzwe, wewe ni Mungu. Kama sio wewe ningekuwa wapi mimi leo? Baba uinuliwe, Baba, Baba pewe sifa. Unatoa shukrani za dhati mbele za Baba, unatoa shukrani hata kwa nguvu inayokukamata, unatoa shukrani hata kwa mamlaka iliyo ndani yako, unatoa shukrani kwa kuombea watu wanapona, unatoa shukrani kwa kuwafungua watu fahamu zao, kupitia kuwasemesha habari ya Mungu wa mfalme Zumaridi, unatoa shukrani. Unatoa shukrani kwa mambo mengi ambayo Mungu ameyatenda kwako. Unatembea dunia nzima, unatembea katika ulimwengu wa roho. Dunia unaitembelea katika maono, unaitembelea dunia katika maono, kama umetembea kwenye basi au kwenye ndege. Unafika Ulaya bila kupanda ndege, unafika Ulaya kupitia neema ya Mungu ndani ya ufalme. Unatembea mabara mabara kupitia neema ya mfalme Zumaridi. Unatembea visiwa na kila kona kupitia neema ya mfalme Zumaridi. Hakika wanadamu unapaswa kumshukuru Mungu. Ndani ya wenzako kutembea bila neema ya Mungu. Leo unatembea, Marekani unaenda, wapi unaenda, Australia unaenda, Malawi unaenda, wapi unaenda, wapi unaenda, wapi unaenda, pande zote, kona zote, maeneo yote unaenda. Lazima mshukuru Mungu. Hakuna mwanadamu aweza kujisafirisha kwa akili zake bila mkono wa Mungu. Hakuna mwanadamu aweza kuona bila mkono wa Mungu. Hakuna mwanadamu aweza kutamka neno bila Mungu ndani yake. Haiwezekani. Roho haiwezekani, haiwezekani. Hata mtu unayehubiri, huwezi kuhubiri bila Mungu ndani yako. Huwezi kutoa neno na kubariki bila kuwa na Mungu ndani. Hakika huyu ni Mungu anayetutendea haya, amebadilisha mpaka vinywa vyetu, amebadilisha mpaka Tuli tayari